Yapo mambo mengine ambayo tumeyazungumzia yanayohusiana na hasa katika swala zima hili la pamba, kwamba japokuwa zipo changamoto za msimu kutokuanza kwa wakati, na tumepata majibu kwamba serikali inaendelea kufuatilia ili kuona kwamba tofauti ama taratibu ambazo bado hazijakaa sawa sawa, na hasa masuala ya bei kwa ajili ya kuingia kwenye msimu yanafanyiwa kazi. Na leo tunatarajia na kesho tunatarajia tutasikia sauti ama maamuzi ya serikali kuhusiana na swala zima la kuingia kwenye ununuzi wa pamba, kwa sababu msimu umefunguliwa na sasa ni zaidi ya wiki mbili sasa, lakini hali kienda kule chini bado wananchi wanalia kwamba wanunuzi bado hawajaingia kwenye masoko. Kwa hiyo tuwe na subira kama jinsi tulivyojibiwa, na sisi tunaendelea kutoa rai kama halmashauri kwamba serikali iweke umuhimu katika swala hili, kuona kwamba wakulima wanaumia kwa sababu wamelima kwa gharama na bado wana mahitaji mengi, mahitaji ya kununua chakula, mahitaji ya kupeleka watoto mashuleni, lakini pia na kufanya mambo mengine mengi ya kimaendeleo. Sasa wanapamba majumbani kwao, na pamba ni petroli, ni zao ambalo likilipuka ama likichukua moto ni hatari. Kwa kuto kufikia mwafaka juu ya swala la ununuzi wa zao la pamba, tunakaribisha mianya ya wale wanunuzi wa mafichoni fichoni, wale ambao wanaitwa machinga, wataendelea kununua pamba. Na sasa hivi wananchi wetu wanafuatwafuatwa na machinga pembeni ambao wananunuliwa kwa bei ya 700, bei ya 500, bei ya 800. Kwa hiyo wanawachezea wakulima kwa kadri wanavyoweza wakataka. Lakini kwa sababu wakulima na wao wana shida, inafika mahala wanaruhusu pamba inunuliwe katika bei ya aina hiyo, na bado hata zile mzani wanazonunulia hakuna aliye hakiki. Kwa hiyo hapa kuna maumivu makubwa sana ya mkulima. Kwa hiyo ni juu ya serikali kwa kweli kuona kwamba inafanya maamuzi ya haraka ili mradi pamba hii ianze kununuliwa na mwananchi aondokane na adha mbalimbali kulingana na malengo yake wakati analima. Alilima kwa malengo ya kuweza zao hili limkwamue katika matatizo na kukidhi mahitaji yake. Kwa hilo nasisitiza kwamba serikali Mr. Ndaki kwa jinsi ambavyo amekuwa akisimamia vizuri uendeshaji wa halmashauri yetu kuanzia kwa wasaidizi wake wakuu wa idara, wakuu wa vitengo pamoja na watumishi wengine hapa makao makuu na hata ngazi za chini, kwamba mkurugenzi, endelea na jitihada hizo na nguvu hiyo uliyokuja nayo, na hakika tutavuka. Lakini namshukuru sana pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa sababu kwa hakika amekuwa akiwa bega kwa bega na sisi katika shughuli zote za maendeleo. Azimia siku ya leo kama baraza na hasa tulipobadilika kama kamati, kuna masuala ya watumishi ambayo tumeyapitia hapa hivi leo. Kulikuwepo na masuala ya kupandisha vyeo watumishi. Watumishi nadhani kwa kipindi fulani walikuwa wanalia sana, pandishwa vyeo, hatupandishwi vyeo. Sasa leo baraza la waheshimiwa madiwani wilaya ya Kishapu tumepandisha vyeo jumla ya watumishi 70, lakini kuna watumishi 7 ambao wamebadilishwa vyeo. Lakini pia baraza litakuwa limeridhia leo kufukuzwa kazi kwa watumishi 48 ambao katika lile zoezi la uhakiki wa vyeti feki, kwa sababu kipindi kile cha kwanza hawa 48 tuliwabaini na orodha ile tukaitoa. Sasa baraza lilitaka kutoa rasmi taarifa kwamba hawa watumishi 48 ambao walionekana kuwa na vyeti feki, sasa rasmi ni kwamba wameondolewa kwenye payroll. Kwa hiyo haya ya upande wa watumishi nilitaka niyaweke.
Wazi pia, ili mradi kila mmoja aweze kutambua. Vinginevyo niwatakie sana kila la heri kiongozi wetu.
Labda sogea sogea sauti maana utaikata.
Unataja majina yako unaendelea. Ina sauti.
Kwa majina na unaniambia sasa wewe unakuwa director gani hata ishara uweki?
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja nitoe mbogoshi.
Usiwe mkali hivyo.
Mimi tayari nikwambia utamuweza huko.
Na wewe usitaki kunisumbua wewe namna gani wewe? Zima hiyo.
Haya.
Twende.
Ngoja. Labda mheshimiwa, naona mmetoka kwenye kikao, lakini kuna hoja uliongelea kule kuhusu TARURA. Sijui hasa nini kinachokera.
Kwanza kwa majina mimi naitwa Abdul Muhammad Ngoromore, ni diwani wa kata ya Songwa. Kinachonikera kwenye TARURA na ambacho ni changamoto ni kwamba wenzetu wa TARURA wanafanya kazi nzuri, hatukatai, lakini wana shida moja. Wanapokuja kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kutekeleza miradi kama hiyo ya kuchonga barabara, wakifika kwenye maeneo yale hawatoi taarifa kwa viongozi wa vijiji, hawatoi taarifa kwa viongozi wa kata, wanaleta mashine, wanashusha mashine, zinafanya kazi, wanamaliza, wanaondoka. Kuna maeneo mengine wanapitisha barabara bila kutushirikisha sisi, wanatuletea, wanatuachia migogoro. Na muda mwingine barabara zingine makandarasi wengine wanakuja kule wanatekeleza barabara chini ya kiwango. Sasa unashindwa wewe kama msimamizi wa shughuli za maendeleo kwenye eneo lile, uende kwa nani, ukalalamike kwa nani? Kwa mfano barabara zangu wamechonga barabara ya kutoka njia panda sasa kwenda Mpumbula. Barabara ile haijakatwa mitaro na ni msimu wa mvua. Barabara hawajakata mifereji, kuna makaravati hawajayafunika. Sasa inaniweka mimi kama diwani kwenye wakati mgumu kwamba ninawasiliana na nani ili anisaidie. Na hii imekuwa na changamoto kubwa sana, hata mainjinia hawa wa TARURA kwenye level za halmashauri wanapokuwa wanatuletea vifaa hivi au wanaleta makandarasi kwenye maeneo yetu, hawawaelekezi kushirikiana na sisi. Hebu imagine ndugu mwandishi kwamba inatokea yule mkandarasi anapata dharura, anapata shida kwenye eneo lile. Mimi kiongozi wa kiserikali niliyoko kwenye eneo lile namsaidiaje mtu kama huyo? Nilikuwa naomba sana nishauri serikali kupitia mamlaka ya ujenzi wawaagize hawa TARURA sasa wanapokuja kutekeleza shughuli za miradi ya maendeleo kwenye uchongaji wa barabara kwenye vijiji na kata zetu, wao waelekeze, walipoti kwa watendaji wa vijiji, walipoti kwa watendaji wa kata, ili tufanye kazi kwa pamoja kwa kushirikiana. Huo ndio ushauri wangu kwa serikali kuu.
Kuna swala la pamba mmeliongelea humu, likoje?
Swala la pamba kwa kweli hatujapata bei halisi ya pamba. Tumekuwa na watu ambao wanafanya biashara ya pamba kwa njia za kinyemera, tunawaita ni vishoka hawa. Wanawakuta wakulima wetu wa pamba kwenye miji yao, wananua pamba kwa bei ya chini. Sasa tunaiomba serikali sasa, kwa sababu tuko tumeingia kwenye msimu wa pamba, serikali kupitia sasa bodi za pamba watoe basi tamko halisi ya bei ya pamba ni ipi, kama uliofanya kwenye korosho. Maana bei pamba kwa mkoa wa Shinyanga ni ndio zao ambao tunalitegemea sana. Sasa tumefika mara sasa pamba tumeanza kuiuza, haijulikani bei halisi. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe ndugu mwandishi wa habari, kuna watu wametunza na wamehifadhi pamba zao kwenye magara yao, wanashindwa kuziuza kwa sababu ya bei ya pamba. Kwa naomba nishauri serikali itoe tamko kuhusiana na bei ya pamba ya uasilia wake.
Lakini nini maoni yako, sababu pamba ununuzi hujaanza kama usikia mkuu amesema kwamba pamba bado ununuzi hujaanza. Nini maoni yako kuhusiana na hao ambao wanapita kuuza kununua kwa 500 500?
Maoni yangu sasa kwa hawa wanaopita kununua nunua hawa, tukamate kama tulivyokamata hawa waliokuwa wananunua korosho, kama ilivyotoka agizo la Mheshimiwa Rais. Hawa vishoka wa korosho Mheshimiwa Rais aliagiza wakamate. Kwa hata kwenye pamba, namshauri sana mkuu wa mkoa wa Shinyanga, huku chini ana timu ya watendaji na wataalamu, ana ma-OCD na ana hawa askari. Tuna vyama vya msingi vya ushirika, wawaite viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika, tushirikiane na jeshi la ulinzi la jadi la sungusungu kwenye vijiji vyetu. Hawa wote wanaopita kwenye miji yetu kununua pamba wakati msimu wa pamba haujatangazwa wa manunuzi, tuwakamate, tuwafikishe kwenye vyombo vya sheria. Nadhani tutakuwa tumemwokoa mkulima wa pamba.
Mimi kwa majina naitwa Richard Kasanzu Dominico, na nikizungumzia tu habari, diwani wa kata ya Talaga.
Diwani wa kata?
Ninachotaka kusema kiuhalisia kuhusu swala la zoezi la ununuzi wa pamba, ni kweli tulisikia kwamba msimu wa pamba umefunguliwa, lakini bado hata bei tukaambiwa ni Tanzania shillings ni kama 1200 kwa kila kilo. Lakini cha kushangaza ukienda kule sehemu ambazo tunapaswa sasa watu wauze pamba ama watu wanunuliwe pamba, hawa wanaosimamia kwa ajili ya kununua hizi pamba hatujawaona bado. Kwa hiyo imekuwa kama hadithi tu zungumkuku kwamba msimu umefunguliwa lakini hakuna chochote kinachoendelea katika maeneo ya kwetu.
Kwa hiyo
Lakini nilitaka niseme kuhusu habari ya barabara. Mimi nitakwenda against kidogo na mheshimiwa aliyetoka kuzungumza. Hii habari ya kwamba hawa watu wanapoingia ni lazima wakukute ama wajitambulishe kwako, mimi nitakataa kidogo. Kwa sababu mimi kama diwani Ndiye msimamizi wa maendeleo ndani ya kata. Ina maana ninapoona mashine, si ina maana ya kwamba mpaka huyu mkandarasi aje kujitambulisha kwangu. No, wajibu wa kwenda kumfata. Mfano kata yangu ya Taraga, kweli niliona mashine zililetwa, lakini mimi mwenyewe nilitoka kuzifata zile mashine na kwenda kuuliza. Nilivyomuuliza yule bwana alijitambulisha kwamba yeye ni kampuni moja anajiita Makrem. Lakini katika hali hiyo Makrem nimekuwa naye karibu, nimempa ushirikiano na amefanya kazi nzuri sana. Ombi langu tu kwa meneja wa TARURA, hawa watu wanapokuja basi watupe tu zile BOQ, tujue kwamba wanakuja kufanya kazi gani. Kwa mfano kwangu nimeona kama madaraja 7 ambayo karavati ambazo zimetengenezwa, lakini sasa siwezi kujua, pengine kulikuwa na karavati zaidi ya hizo, kwa sababu kunakuwa na zungumkuku kwa wananchi. Kuna sehemu zinawekwa karavati afu mwisho wa siku watu wanakuuliza mbona hapa halijawekwa, kwa sababu huna ile BOQ kwa kujua kweli karavati zilikuwa ziwekwe 7, unakuwa unashindwa majibu. Tunakuwa tunakosa majibu ya msingi ya kuwaeleza hawa wananchi. Mimi ningeomba sana kupitia meneja wa TARURA, pindi anapotoa hizi tenda atupe na sisi kama wasimamizi wa maendeleo ndani ya kata BOQ kwamba mkandarasi anakuja kufanya nini ndani ya eneo hilo.